Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
कैसे इतना बेकरार कर लो, कैसे तुझको दिल में दे दूं, कैसे तुझसे प्यार कर लूं। दिल ने कहा है जिनसे मोहब्बत हो गई है तुमसे, मेरी जान मेरे दिल पर मेरा एतबार कर लो, जितना बेकरार हूँ मैं खुद को बेकरार कर लो, मेरी धड़कनों को समझो तुम भी मुझसे प्यार कर लो।
कैसी आंखें चार कर लो, कैसे एतबार कर लो, अपनी धड़कनों को कैसे इतना बेकरार कर लो, कैसे तुझको दिल में दे दूं, कैसे तुझसे प्यार कर लूं।
Thank you. Asanteni jamani kwa kunisikiliza. Ndio nimemaliza. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwanza kabisa nilikuwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia, sio kwa nguvu zangu, ni kwa neema zake. Lakini pia nilikuwa napenda kumshukuru mama yangu, bila dua zake huenda nisingekuwa hapa, japokuwa mwanzoni alikuwa hataki kunisikia hata nikiimba. Pia napenda kumshukuru bosi wangu Nandy, asante kwa kuniamini na kunipa nafasi hii. Mwenyezi Mungu akubariki. Napenda kushukuru uongozi wote wa The African Princess Label. Napenda kuwashukuru Ziki kwa kuniamini. Pia napenda kuwashukuru wote mliohudhuria, asanteni kwa uwepo wenu. Na asante kwa kuja Gigy. Lakini pia kuna watu nilikuwa napenda kuwashukuru, maana bila sapoti zao labda nisingekuwa hapa. Naomba niwaite wajitambulishe kwa ufupi. Shedi, popote ulipo, Aslamu na Kondela.
Karibu sana mama. Machozi yanamtoka. What a moment. Hii ni ile moment ambayo inabidi unaiacha kidogo. Kuna fikra nyingi hapa zinakuja kichwani kwa Yami, kuna mambo mengi anayakumbuka. Mama, karibu sana. Yami, jikaze. By the way, haya ni machozi ya furaha, kwa hiyo it's okay. Mama pia naye chozi kidogo linataka kuanguka, hapana. Mama yuko strong. Hongera mama kwanza kwa kutuletea Yami. Hiki ni kipaji kikubwa sana na kizuri, lakini pia leo hii umeona hapa kuna watu wengi, kuna serikali, kuna mheshimiwa naibu waziri, kuna katibu mtendaji Baraza la Sanaa BASATA, kuna wawekezaji wa muziki wakubwa Ziki Media ambao wanafanya distribution duniani kote, kuna ma DJ, watangazaji, kuna wasanii, ma producer, like industry kwa ukaribu ni kwamba imeweza kuchukua watu wengi sana. Kumwona binti yako leo hii anasimamisha hawa watu hapa na Tanzania kwa ujumla na anaweza kufikia ile ndoto yake, kwako naizungumziaje siku ya leo?
Kwanza kabisa Bibi na mabwana, habari za jioni. Kwa leo naomba mniwie radhi, siwezi kuongea kwa sababu nina furaha ambayo sikuitarajia. Ni kweli ni mama ambaye nilikuwa nampiga vita sana kuhusu talent, sikupenda. Mimi ni single mama na changamoto nyingi sana ambazo nimepitia chini ya huyu binti. Kwa leo naomba mnisamehe, naomba niishie hapa, nawapenda, asanteni.
Bila shaka mama tumemwelewa, but at least Yami ameweza kupata ile moment ya siku yake ambayo anatambulishwa rasmi, mama yake naye kufika hapa on stage. So Nandy pia unaweza ukaenda ukapumzika. Yami, don't cry.